Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho anatarajiwa kuhutubia Wakenya bungeni kuhusu mustakabali wa taifa, huku vita dhidi ya ufisadi na siasa za maridhiano yakiwa baadhi ya masuala makuu anayotarajiwa kuyaangazia. Hata hivyo, ni wazi kuwa rais atakuwa anahutubia bunge lililogawanyika kisiasa na hata kuyumba kwa chama tawala cha Jubilee. Hebu tuwasikilize baadhi ya wabunge.
So the president must come and assure the country that the war on corruption is a war that he wants to make it part of his legacy, that it's not targeting any individual, that it's not targeting any community.
The president should use this opportunity to expose, including to members of his own Jubilee Party, that the handshake and unity can only be good for this country. Whether you want to be president in 2022, you're better off inheriting a united country than a country that is so divided that is going in different ways.
We expect the president to outline what Jubilee government intends to do in the remaining years of his tenure to make sure that we as a country are secure in terms of food.